Asalamu alaikum msikilizaji, na karibu kwenye makala haya kuhusu masaibu yanayowakumba wafanyabiashara katika kivuko cha feri. Jina langu ni Ibrahim Jafar Olum. Ni kwamba niko katika kivuko cha feri ambapo shirika la Kenya Ferry imetoa agizo la kubomolewa kwa vibanda vyote ambavyo viko hapa vilivyojengwa karibu na lango la kuingia na kutoka kwenye eneo la kivuko cha feri upande wa eneo bunge la Likoni. Eneo hili lina mamia ya wafanyabiashara na kunauzwa bidhaa tofauti tofauti ikiwemo samaki, matunda, mboga, nafaka, CDs, bidhaa vya elektroniki, nguo na kadhalika.
Barua tushapewa, lakini sisi katika maoni yetu watuonyesha mahali tutaenda. Tukitoka hapa tujue tuenda wapi. Sisi tukitoka hapa hatujui tuenda wapi. Na tumekaa hapa miaka mingi, tunatoa pesa kila jioni shilingi 50. Sasa ni kama hatuelewi yani ni nini kinaendelea hapa. Unaelewa? Sasa tujengee mahali si tuondoke sisi.
Na mumeambiwa mpaka lini? Mkae hapa mpaka lini?
Mpaka tarehe 8.
Tarehe 8 mwezi huu.
Sasa ndio tarehe 8 ikifika hatujui tuenda wapi.
Na
Hiyo ndio shida, tunataka tujue tuenda wapi. Wanasema nataka kupanua barabara.
okay.
Wanasema nataka kupanua barabara ndio lengo lao sana. Anasema hii sehemu inataka ipanuliwe. Kwa hivyo hatutambui wafanya biashara hapa, sisi hatujawaita. Mtajua mahali limetoka, sisi tunataka tufanye kazi yetu. Panua barabara, watu wavuke kutoka kule the office mpaka chini feri huko, barabara moja kwa moja.
Hata hivyo, wafanyabiashara hao pia wanadai kuwa makataa waliopewa na shirika hilo ili waondoke mahala hapa ni muda mfupi, hali ambayo itawapelekea kupata hasara kubwa.
Ile muda tumekaa hapa hatungeondolewa bila kupewa kama miezi tujipange sisi wenyewe, sababu tumeondolewa bila mpangilio. Tunashangaa kuondolewa kwetu hapa na tuna mahali sisi tunakaa kama watoto wa yatima, kwa sababu tuna mahali tunaenda. Hapa tuko na maloni ambayo tunalipia, hapa tuko na watoto tunasomesha, hatuna njia nyingine tunafanya. Kazi yetu ni hapa hapa tu, hatuna njia nyingine. Tangu tuje huku tunafanyia kazi hapa hapa, sababu wanatuambia wanatujengea. Tukienda pale mahali hakuna mahali pamejengwa, pako flat, hapo kuna jua, hapo kuna mvua. Sasa sisi hapa ndio tutegemeo letu.
Nimekutana na mwenyekiti wa wafanyabiashara katika eneo hili, Abeid Hassan Ganzori.
Sisi tutakuondolewa kweli hapa mahala, na sababu zenyewe tuzijui sababu gani. Twasingiziwa kwamba sababu za kiusalama, lakini sababu za kiusalama, usalama waanza kwetu sisi ambao tuko hapa ndio wenyewe hapa, si wafanyabiashara ndio wenyewe hapa. Lakini kwa sisi wafanyabiashara ambao ndio wenyewe hapa ndio tuonekana kwamba tuondolewe, kwamba hatuna la maana la kukaa hapa mpaka tuondolewe kwa sababu usalama. Sidhani kama ndio sababu, isipokuwa mimi ni kunyanyaswa au ni unyanyaso wa kawaida wa vile mashirika ya serikali pamoja na serikali inavyochukulia mwananchi wa chini kwamba hana maana yoyote wala hana faida yoyote. Kwa hivyo ni kweli bana kwamba sisi tutakufukuzwa hapa mahala bila ya utaratibu unaostahili kwa mwanadamu kama sisi ambao sisi ni Wakenya, tuna haki zote za kibinadamu na pia tuviumbe na tu wananchi kama wananchi wengine.
Sasa wafanyabiashara hao wanataka kikao na gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho na seneta Hassan Omar Sarai kusikiliza kilio chao.
Azimio la kwamba nikutane na governor pamoja na senator, niombe watusikilize kulingana na kilio hichi, waingilie kikamilifu, tena kikamilifu, sio kuingilia kisiasa, waingilie kama wananchi, waingilie kama serikali, waingilie kama wao. Governor ndiye president wetu hapa, senator ndiye waziri wetu mkuu wa hapa. Lazima watu waangalie sisi ni wanyonge na sisi ni wananchi wao. Pamoja tukiondolewa tutakuwa tumepata hasara kubwa sana, kwa sababu tutakuwa hatuna tena mwelekeo wote, na sisi kama unavyotuona hatuna mwelekeo sasa hapa.
Licha ya wafanyabiashara hao kudai kuwa hawahusishwi kwenye mpango wa kuwafurusha, afisa wa uhusiano mwema wa shirika la feri Bi Elizabeth Wachira amekana madai hayo na kudokeza kuwa wamekuwa wakiwahusisha wafanyabiashara hao kwenye mikutano ya kupanga mikakati ya kuwaondoa.
Sasa tujahusishwa kikamilifu katika miradi hii.
Hai, si tumekuwa tunakuwa na meeting pamoja nao a long time. So we've been having meetings throughout and telling them the project and what we intend to do and the changes that will be there. Hakuna kitu hawajui.
Hata hivyo, Bi Wachira amesema kuwa hawatorudi nyuma kwani usalama ni muhimu, hali ambayo imepelekea shirika hilo kujenga majumba mawili makubwa katika kivuko hicho cha feri, ambapo abiria wote watatakikana kupitia majumba hayo yatakayokuwa na mashine maalum ya kukagua abiria wote. Kila jumba litakuwa na mashine hizo zijulikanazo kama scanners.
Na sasa security ni ya kila mtu, hata hao wenyewe. So hiyo hatuwezi compromise.
Vile vile Bi Wachira ameeleza kuwa licha ya shirika la Kenya Ferry kutaka kuondoa wafanyabiashara hao, pia halmashauri ya barabara kuu nchini iliweza kutoa agizo ili waondolewe kutoa nafasi kwa upanuzi wa barabara.
Also, Kenha, when the CS came, the minister, they were ordered also to make arrangements for the expansion of the road. Yeah, so there is also that one.
Wafanyabiashara hao wamelaumu shirika hilo kuwa huja na miradi katika kivuko hicho cha Likoni, lakini ni miradi ambazo hazidumu, huku akitaja mashine zilizowekwa za kuhesabu abiria zilizogharimu mlipa ushuru shilingi milioni 12. Mashine hizo ziliigizwa kutoka nchini Uchina.
Hii mashine yao wanaijenga sio ya kwanza kujenga. Washajenga mashine nyingine hapa ambazo sikufanya kazi, zinatumia karibu milioni 60. Wanajenga daraja lile wakidhani kuwa watapimia mizigo ya magari. Hiyo daraja pia halifanyi kazi. Daraja tu jina, zaidi ya milioni 10 zinatumika. Leo wanatujengea mashine nyingine zaidi ya milioni 20 ambazo pia tunaona njia tu kuondolewa sisi, lakini hazitafanya kazi vile vile.
Hata hivyo, shirika la Kenya Ferry imewalaumu wananchi kuwa ndio huharibu miradi hizo.
Yeah, but they were destroyed by the same people who are complaining. Si ni abiria waliharibu.
Kwa sasa wafanyabiashara hao wanasubiri kuona kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa itaingilia kati kuleta afueni au wataendelea kufurushwa na kupelekwa eneo ambalo ni uwanja tu bila kivuli cha kukinga bidhaa zao na mvua au jua kali. Nimekuwa mtayarishi wa makala haya, jina langu ni Ibrahim Jafar Olum.